Mateso siko sawa, siko sawa, mwendo wa nuksi mikosi
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Ah, mdada. Naona unapika pika.
Karibu tupike.
Nashukuru bwana.
Ah, unapika nini?
Napika dagaa.
Ah, ni zile zilizokuwa hapo kwenye nanili.
Nimestua tu humu ndani.
Ah, sawa. Naona umeanza kupazoea zoea sasa. Afu sorry bwana. Unajua tunakaa tu siku zote afu hatujafahamiana. Si unaitwa nani? Mimi naitwa Meta.
Mimi naitwa Doreen.
Ah, Doreen. Ah, nimefurahi kukufahamu jina lako.
Nimefurahi pia.
Vipi mazingira? Naona sasa hivi umeanza kupazoea zoea.
Eh, nishaanza kupazoea.
Afu pia nilikwambia kuwa nitajaribu kumtafuta mzee wako niongee naye. Nimetoka nimeenda kule, kwa bahati mbaya sijafanikiwa kukutana naye kwa siku ya leo. Kwa hiyo sijaonana naye, sijui itakuwaje. Sema hivi, yule bi mkubwa yule unaishi naye yule ni mamako mzazi kwani?
Hapana. Yule sio mamangu mzazi, ni mama tu alonilea, kanilea kwa muda mrefu, ila sio mamangu mzazi. Ndio maana unakuta kitu sijafanya, ananisema, yani ananisema sana, sijafanya mimi, ananikaripia kama hivyo, ndio maana mpaka anifukuza. Ila pale na wadogo zangu watatu, wa kike wawili na mmoja wa kiume. Huyo wa kiume ndio mdogo, yani ndio mama mmoja na mimi hapo. Wale wengine kaja nayo yule mama.
Oh, kumbe pale una ndugu zako pia.
Na ndugu yangu mmoja ambaye ndo mama mmoja, alafu wale watoto wengine wawili, wasichana wawili wamekuja na mama.
Ah, yaani wale watoto wa mama yako yule.
Mama wangu yule mlezi.
Ndio, so wale wenyewe unaishi nao vipi wale?
Yaani wale nao wapo kama mama tu alivyo. Anachofanya mama na wale pale wana support.
Mama yako kabla ya hapo mlikuwa mnaishije yani? Yaani tokea yeye kaja ndio hivyo hivyo mnaishi kwa mateso. Pole sana. Ujue nina muda mchache toka nimekufahamu, lakini naona uko nyuma kama ni kuna masaibu mengi sana umepitia. Nikiangalia we ni mtoto wa kike. Pole sana. Sema mimi nitakuwa pamoja na wewe. Naona leo umeamua uniingilie mwenyewe jikoni unipikie pikie.
Eh.
Mimi nasubiria kuonja hicho chakula.
Sawa.
ndo yanaonisiba na nisibu. Mateso siko sawa, siko sawa, mwendo wa nuksi mikosi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you've dialed is not available at present. Please try again later.
Patikani da. Ngoja nijaribu mara mwisho.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Acha nimtimbie nyumbani kwake. Mama huyu nitamweka mabegani.
Karibu, karibu. Karibu.
Sawa, asante.
Karibu ndani, karibu.
Ah.
Karibu ukae.
Asante. Vipi dada?
Salama. Karibu. Kakangu, nikusaidie nini?
Asante. Vipi bi mkubwa nimemkuta? Lakini nina shida naye. Yaani nina shida naye sana. Nampigia simu zake apokei. Kila kitu yani. Fanye.
Kwanza nikupe pole.
Maana toka juzi bi mkubwa hayupo kabisa. Yaani alipata dharura kwa bibi kule akaitwa. Kwa hiyo juzi aliondoka jana mpaka leo hajaja. Ila kwani kuna kitu gani kwa unataka kumwambia? Unaweza kumwambia. Unaweza kuniachia ujumbe?
Maana nilikuwa na shida naye sio poa. Ila kwa vile hayupo, kwa hiyo kaenda wapi yani yeye?
Yeye na kwa bibi kuna dharura alipata kidogo.
Sasa mbona anavyoondoka taarifa hatoi kwa vijana? Ila hamna shida. Mimi ngoja niende. Basi nitakuachia namba zangu, akirudi tu unicheki au umwambie Masheloni alikuja.
Kwani kuna shida gani kubwa kiasi hicho?
Dadangu, ni vitu vyetu tu si wenyewe. Si unajua si vijana tunaweza kwamba kazi kazi. Si unajua mzee wako ana masuala ya nini, kazi kazi nyingi.
Au unamdai?
Hamna hadaiwi.
Au unaweza kuniambia tu maybe nina kitu chochote nikakusaidia.
Hamna bwana. Yaani ni vitu tu vya kuombaomba kazi. Si unajua takataka nyingi tunaweza hata tukapita tukawa tunaokota okota, zinayo kazi hiyo.
Haya, karibu.
Haya basi, asante.
Karibu.
Haya, asante.
Nitampa ujumbe wako.
Haya, ufike huko.
Usijali, karibu.
Haya.
Jamani, hune kaja kanipoteza afu nilikuwa napika. Mungu wangu eh.
Hoya dada, sinione na fosi kisa nimetuma hela. Mie msela sisumbuliwi na dela, mikwangu kibosi siku kidevera.
Mwanangu unajua kinoma mwanangu.
Sio mkongo ntakupakia mpera.
Ah, mwanangu ya hatari. Ya hatari kinoma, unajua. Sasa umeona hapa, unajua mimi naingia vipi? Mimi naingia vipi?
Yeah.
We Fatuma, usije ukanichuna. Naitwa Juma, usinione huruma.
Ndio.
Sina pesa, mwenzako na kesha, utanitesa, mwisho nipe presha. We Fatuma, usije ukanichuna. Umeona ninavyoingia?
We Fatuma, mwenzako naitwa Juma. Ah, yenyewe bonge la kazi mjomba wangu. Au vipi? Sema unajua nini? Inabidi tuitoe.
Ah, hilo goma mwanangu.
Hilo kazi.
Hiyo kali. Kali kinoma.
Fatuma.
Mzigo mkali huo mwanangu.
Mzigo mkali inabidi tukauachie ukarejee.
Ah, mwanangu wewe mkwaje?
Aji, aji, aji.
Vipi mtoto Masheloni? Vipi mtoto Masheloni?
Ipe mzuka.
Ji.
Vipi Macheloni?
Oh, mwanangu nipo kule. Nipo msikitini kule. Mimi nawasikia nyie huku mnaimba mwanangu, ngoma twendeni tukaitoe.
Ah?
Hii mimi nawapeleka studio mimi mwanangu.
Ile dude au sio?
Hii bonge la ngoma hii. Oya, ni hatari mwanangu.
Kwa heshima Macheloni.
Aji hapa tule vitu basi, mnajua. Kusema lile goma mwanangu nimelisikia. Sio poa mwanangu. Sisi nacho ni muziki.
Sisi wakali mwanangu, mchai promo tu mwanangu.
Oya, oya mimi nawapeleka nyie, mimi nawatoa.
Mchai promo. Mchai promo acha kuturushia.
Kuna mtu mimi nitaongea naye mwanangu, mimi nakwambia nyie studio tunaingia nyie.
Ah.
Bangi hizo.
Bangi bangi.
Sasa umesikia? Tuacheni ule mchongo wa bi mkubwa nampigia simu zangu mwanangu, bi mkubwa hapatikani.
Mchongo vipi na bi mkubwa?
Nikampigia hadi mtaani kwake. Unajua sijamkuta, nimemkuta mwanae. Oya.
Safi, mambo.
Mzima wewe dada?
Mi mzima. Vipi?
Niambie.
Watoka jana umeweka unaenda kwa huyo Meta sio nani? Mpaka sasa hujarudi uko wapi?
Rafiki yangu, nimezurura wewe, Meta sijamkuta. Ikabidi niende kwa rafiki yangu nikaenda kulala huko huko.
Ndo toka jana. Kwani usinipe taarifa sasa jamani?
Ah, samahani dada, simu yenyewe ilikuwa imezima. Hivi kwa maana arudi jana?
Hajarudi.
Hakurudi. Ila kuniulizia.
Sawa, hajanipigia hata mimi.
Basi sawa, ila mimi nitarudi, nipo kwa rafiki yangu.
Na wewe ufanye bwana urudi niko mwenyewe ujue.
Narudi bwana baadaye kidogo.
Lakini mimi natoka hapa sasa hivi.
Unaenda wapi sasa?
Na wewe bwana lakini tujue cha dadako.
Haya basi sawa, safari njema dada.
Haya, basi uwahi kurudi, nikija huku nikute chakula mimi.
Nawahi kurudi.
Fanya haraka.
Haya sawa.
So poa mwanangu, yule nini? Yule mbaya.
Matatu yake.
Matatu yake mara 10. Yaani ile aji. Ji. Oya, hatari kama vipi mwanangu?
Aji, nipe mzuka.
Nyinyi tena.
Aleni huyo. Huyo sio poa mwanangu, shilibwai.
Wacha ibidi mtoe bwana.
Ah, kweli kweli kweli.
Oya yule pale yule unaishi naye fresh tu mwanangu. Maana yake ni oya.
Oh, umekuja na dawa sasa mwanangu.
Tunataka nizungushe.
Ah mwanangu, vipo kibao mwanangu.
Zungusha mwanangu, zungusha tu wake, zungusha tu wake mwanangu.
Unajua?
Kwa hiyo mchongo umekuwaje ulipoenda mpaka pale?
Sasa kwa hiyo hapa ndo nimemwachia ujumbe yule demu. Demu mkubwa wake akija anielekeze.
Ya.
Unajua? Maana mimi mwenyewe hapa hata sielewi yani. Yaani mpaka nakuja hapa hata sielewi chochote kile. Mjomba na mkubwa hapa.
Kupingi mwanangu.
Ni hatari.
Kweli.
Toto. Vipi kwanza mwanangu huko kwenu? Maana hatuja kuona maskani kipindi hiki.
Da, mwanangu pale mtaani kwetu sisi tokea jau wazee alikuja mwanangu ametukimbiza. Wazee amekuja ametukimbiza, tumekimbizana na kukwambia mpaka sasa hivi hapo kwenye mtaani je?
Ja. Afu hapa kwenyewe hapa. Unapoona hapa kuna watoto wawili hapa watakuja kutuletea pila. Mimi nakwambia. Kuna mtoto Mata sijui ndo
Mtoto nani huyo?
Meta.
Meta na yule Makweba yule watakuja kutuletea pila hapa.
Watoto mapepe.
Mapepe kinoma noma mwanangu. Yaani mimi wale itikeli zao hata sijazikubali wala nini.
Do, mjomba kapotea, nimeona kama elekeleke.
Kule mkana wakuja.
Kwa vipi? Afa anakuja huku, ngoja nimsikilizie kwanza maisha yako.
Hizo zinaweza rare la matatizo tatizo.
Sasa unajua watu wengine wanakuja na shangaa shangaa afu kama mwisho kumbe kidonda.
Anasema kwa sababu peke yake ngoja tumsikilizie kwanza hapo yenyewe mwenyewe mnaona au vipi?
Vijana, mimi nahisi hapa nimepotea, sijui nitoke huku, sijui nitoke huku. Naona natoka huku. Naangalia ramani kazisomi kabisa, sijui nitoke huku.
Tena umetokea.
Nataka kuelekea kijiji fulani hapo juu hapa wanapita kwa mzee Nguchiro.
Sasa mjomba wangu, mbona unajipata salama sasa?
Nimevurugwa kweli ndugu yangu. Samahani jamaa za saizi. Mimi nimesahau kabisa yani. Nimechanganyikiwa na hizi njia, naona pacha huku mara huku mara huku. Round about. Basi uwekeni hata round about yani ijulikane hata moja. Mimi naelekea kwa mzee Nguchiro hapo juu hapo.
Wewe kuweka round about.
Kweli bwana, sijaja kihekima. Japokuwa sijaja kihekima, basi samahanini sana. Maana hata salamu yenyewe imefanya kukumbushwa, nimesahau kabisa.
Sasa nikuelekeze mjomba, ila siwezi nikakuelekeza huku umevaa Huku umevaa kibegi, hamna mjomba.
Begi langu tena.
Ustaarabu tu mjomba.
Kuna kitu nataka
Au ndo unanipokea?
Nakupokea mjomba. Unajua umetoka mbali mjomba.
Vipi tena kijana?
Acha mapepo mjomba. Acha mapepo.
Tulia mjomba wangu. Tulia baba.
Oh, chapa hapo kwenye
Hebu saidia kumshika hapo vitu chap chap. Chap chap. Tulia mjomba wangu wewe.
Oh, kibegi cha zigi hiki una kiatu.
Ama kweli usiojua siku zote kama sana usikwambie.
Tulia.
Sasa umesikia?
Nenda baridi.
Sasa umesikia?
Kama nataka tangulia mimi namleta.
Unaona hapo kwa unajua hapo kwa mzee Ngonja. Ukipita hivi unaenda hivi unaenda hivi ukijipandisha kilima.
Kwa mzee Nguchiro, kwa mzee
Ndio huyo huyo.
Namuelekeza.
Sasa mbona ondoka na viatu vyangu?
Au atatangulia kwa mzee Nguchiro, kwani unataka kwenda kwa mzee Nguchiro mjomba wangu? Au unataka kwenda kwa mzee Nguchiro?
Nataka kwenda kijana. Nataka kwenda kwa mzee Nguchiro.
Sasa umeona hapo? Umeona njia?
Lakini vitu vyangu vishaondoka sasa.
Nisikilize basi. Wale pale una vitu vyako unavikuta kwa mzee Nguchiro.
Sasa ungeniachia viatu vyangu ningevaa mkoba ndo angeenda nao kwa mzee Nguchiro.
Wamekosea. Tatizo ujue nini? Bangi nyingi. Sema nini? Kila kitu utakuta kwa mzee Nguchiro. Njia inakuelekeza. Mbele pale, umeona pale mbele, wewe angalia vizuri. Umeona pale mbele pale? Kuna mwarobaini ule pale ule. Pale pale kushoto ndo kwa mzee Nguchiro.
Nishaibiwa.
Ndo yanaonisiba na nisibu, mateso siko sawa, ah. O siko sawa, mwendo wa nuksi mikosi.